Biashara ambapo kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa chakula na dawa TFDA Raymond Wigenge amewataka wasindikaji wa vyakula kusindika kwa ubora kwa mujibu wa kanuni za uzalishaji ili viweze kumudu ushindani wa ndani na nje ya nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya wajasiriamali wasindikaji wa vyakula jijini Dar es Salaam, Wigenge amesema vyakula vinaposindikwa kwa ubora hulinda afya za walaji na hupunguza muda kwa kuchunguzwa na TFDA. Baadhi ya wajasiriamali wasindikaji wa vyakula wamesema wanakabiliwa na changamoto ya kupata vifungashio vyenye mvuto kwa walaji na vinapatikana kwa bei zake ni kubwa ukilinganisha na mitaji yao.
Salama ataweza kumudu ushindani wa biashara ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu huwezi kuuza vyakula katika soko ndani ya nchi au nje kama havina vigezo, havikidhi vigezo vya usalama, kwa sababu hiyo ni sharti muhimu. Kwa hiyo kama mtu anataka kudumu kwenye biashara ya vyakula, lazima ahakikishe kwamba vyakula hivyo ni salama na bora, na hiyo ndio tunaeleza na tunawajengea uwezo kuhakikisha kwamba tunawabeba nao tuweze kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri.
Hiyo tulionayo sisi wajasiriamali ni mitaji. Wapo watu binafsi ambao wanatuwezesha sisi kupata vifungashio, lakini katika wingi mkubwa. Mtu mmoja unaweza ukaenda ukaambia kwamba vifungashio vinavyotakiwa labda ni pisi 100,000, lakini mimi uwezo wa kuanza kuprinti pisi 100,000 sina. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kupitia taasisi kama hizi TFDA kuweza kuwapa ruzuku kwa namna moja ama nyingine.